Yaani siku hizi downfall za wanaume zinasherekewa sana kwenye society. Like every time mwanaume amepatwa na shida inakuwa like something to celebrate in the society. And many people wenye wana celebrate ni wanawake. We as mothers ndo tuna celebrate like shida ikipata wanaume ama downfall ikipata mwanaume, sisi ndo number one kucelebrate. So kuna this guy anajulikana kama Stephen. Stephen sahi ako hospitalini, ako badly injured, alichomwa maji moto na girlfriend yake. Not that like quote, si bibi, si mtu amemzalia, girlfriend wake, someone they were dating. Hiyo ilifanyika on Valentine's Day. Mtu alikuwa na date girlfriend mwenye hata hajajulishwa kwa wazazi, mwenye hata sijui like girlfriend mwenye wako na urafiki yenye inaweza isha anytime. This girl went to nyumba ya Stephen akaboil maji ikaboil ikaboil to an extent of like ni ya kupika ugali and then akamwagia Stephen from head kuteremka, na alimchoma vibaya sana, alimchoma vibaya sana. Since then hadi leo hii Stephen ako hospitalini, na hii kitu venye imekuja kwa mitandao like people are celebrating. Nime go through comments and as a mother of a boy nimefeel vibaya sana because what do you mean wanawake tuta celebrate wakati mwanaume anauliwa ama wakati mwanaume anapitia shida? Like ikifika kwa wanawake ndo inakuwa GBV, ikifika kwa wanaume ni something to celebrate, like something to celebrate kwa wanaume, but kwa wanawake utasikia oh GBV sijui nini sijui. Nikashangaa, kwani hawa wanawake wenye mnasherekea mwanaume akipatwa na shida, mwanaume akipitia hizi mambo za gender based violence, kwani nyinyi hamna vijana? Because some of you like mnafanyanga hivyo bila kufikiria, hamuna vijana. You want to tell me that utafurahia siku yenye kijana yako atachomwa na mke wake? You want to tell me that you will be okay siku yenye kijana wako utapata amepigwa ama ameumizwa ama pengine hata ameuliwa na girlfriend wake na mwanamke kwa relationship, hata si kwa marriage? Because kama haungekuwa hauta celebrate, why celebrate now? Because hizi ni vitu zinafaa kuenda. The other day tulikuwa na mwenye jamaa amechomwa na ule Odoyo the comedian. Till today hiyo story inapelekwa pelekwa hivi, jamaa hataipata justice. Ingekuwa ni mwanamke sasa ningekuwa kwa barabara na mamiti, justice justice, sijui end whatever, end GBV. Kwa nini kwa wanawake, kwa wanaume hatufanyi the same thing? Because sioni any difference. GBV ni GBV. Kwa nini ikifika kwa wanaume inakuwa wanawake mna comment ati oh, nani huyu ameiva hivi? Kwanza hizo comments. Mwanamke tu unaenda kwa page yake unapata huyu mwanamke ako na family, ako na watoto. Alafu ako tu anauliza nani ameiva hivi. Let me tell you, if I was a man and then I find my wife somewhere amecomment kitu kama nani huyu ameiva hivi, ikifika ni kwa mwanaume ameshikwa na shida, imagine nitakudivorce. Wale mabwana wenye mko na mabibi wako pale TikTok, kazi yao ni kucomment vibaya. You should take time to go through and see bibi yako anaachanga comment wapi. Na nitakuja kwanza kukuja, nitajitolea siku moja nikuja hapa kuelezea watu how you can see comments za mtu zote venye amecomment on TikTok tangu I join. Nitakuja hapa siku moja niwatolee hiyo nitolee hiyo mambo ya kwa wenye hawajui niwaonyeshe. How you can go kwa TikTok account ya mtu, uende kwa settings and then uone ni wapi amecomment na amecomment aje. Like zile comments zote huyu mtu amemake uzione, because some of these women wana deserve, hawa deserve kuitwa mothers ama wives. Because if mtu ana celebrate mwanaume mwingine amechoma mahali, nini kitamzuia kesho akuja akuchome wewe? Mtu ata celebrate mwanaume mwingine amepigwa na bibi yake ama ameumizwa ama amedungwa mavisu, nini kitazuia mwanamke akuja akudunge mavisu? Because kwake ni kitu ya kucelebrate. Nini kitamzuia? Nini kitamzuia? Unaona mwanaume already, someone's son already ameumizwa, amechomwa kwa ward, ako in critical condition and you are there ati I want to hear the other side of the story. The other side of the story ya kutoka kwa nani? Kwa girlfriend, si kwa bibi, kwa girlfriend. On Valentine's Day.
Not only that, huyu jamaa aliibiwa life savings zake. Stephen aliibiwa pesa zake ambazo ni almost 320,000. This lady ran away with the money. Till today polisi wanamtafuta na pesa haitaijulikani, pengine alitumia zile pesa za yule mwanaume kujipeleka mbali. Amana akuwe hardworking, mwanaume akuwe hardworking, hajaimbia yeyote. Ukiangalia picha za huyu jamaa utamwona amebeba laptop, so obvious maybe ana work somewhere, amevaa vizuri. Utaona ni mtu tu anafanya kazi, mtu anatia bidii kwa maisha. And then msichana tu anaiba zile pesa zote. Alafu kila wakati tunakuanga na kesi za kijinga hapa ati oh, ako Gulf, mwanaume amekula pesa yake, mwanaume amekula. Ukifuatilia ni pesa kidogo kama 20,000, 50,000. Na zile pesa si ati aliibiwa, akazituma yeye mwenyewe. But ikifika ni mahali mwanamke anaumiza mwanaume na anamuibia pesa zake, inakuwa ni something else. Inakuwa ni different case. We should be serious because it's not funny. Mwanamke yoyote una celebrate mwanaume akiwa ameumizwa, imagine you are not thinking straight. It's like, in fact, wewe hata unahitaji sijui matibabu because you are not even okay. Unafaa kuelekea na Mathari. You are not okay. What if tomorrow itendekee mtoto wako, itendekee your husband, your brother, your son, how will you feel? Ukipigiwa simu ambaye unajua nini kijana yako amechomwa, how will you feel? Are you going to celebrate? Hmm? Utaenda hapo umuulize nani huyu ameiva hivi? Eh? Nani huyu ako beautiful hivi? Eh? Utaenda hapo umuulize the same question, ati alikuwa amevaa aje, ati amefanya nini? Amefanya nini ndio akachomwa? Utaenda ulize hivyo. Watu tukue serious maze. Tukue serious, tuache kuglorify vitu zingine ambazo hazifai in the society. Tuache kuglorify vitu za unafurahi aje mtu amechomwa? Till today Odoyo comedian alishikwa na akaachiliwa. Odoyo comedian hakuna kitu alifanyiwa na alichoma bwanake, the baby daddy. Baby daddy wake alimchoma. Odoyo hakuna kitu alifanyiwa. Juu ya hii ujinga ya watu, oh, ameiva sijui nini. When it comes to men, hamtaki kutype justice, hamtaki kuenda kwa barabara na matawi kuandamana. Ingekuwa Odoyo, huyu bwana Odoyo alikuwa mwanamke, ikuwe Steven ni mwanamke, sasa tungekuwa kwa barabara kama wanawake. Oh, justice stop GBV, sijui whatever whatever, wanaume watatumaliza. But ikifika ni kwa wanaume, the case inakuwa very different. Is this even normal? Is this even okay? Because we have sons. Sasa kama hatuta fight ku make hii life a better place for our sons, tutakuwa tunafanya nini? We are celebrating. The more tuna celebrate hizi mambo zikifanyika, vijana wetu wana grow, watoto wetu wana grow, watakuja kupata tu hizi vitu zikisifiwa sifiwa na watapitia the same same thing. It's so sad that leo hii 2026 utasikia mtu akishangilia mwanaume amechoma, mwanaume amepigwa, mwanaume ameumizwa in the marriage. It's so sad. Ni uchungu. It should be equal to venye mwanamke ni inauma, kwa mwanaume inafaa ikuwe hivyo. Nobody deserves that. And yes, una date na mtu, we ni girlfriend yake. It doesn't mean uko na right kwa pesa zake. Kwa nini uchukue effort ya mtu? 320 zilikuwa 318K, which is equal to 320K. Unaiba za mtu na watu mna celebrate, na utapata huyo mwanamke tu amefichwa na mtu tu mahali, probably mwanamke mwingine. Sioni anything funny about this. Sioni anything funny about this, guys. Kila mtu ana deserve justice, kila mtu ana deserve kuheshimiwa. Like, uchungu ni uchungu, whether ni kwa mwanamke ama ni kwa mwanaume. Violence ni violence, kwa mwanamke, kwa mwanaume. And anytime things like this zinatendeka, we should be serious kama community, we should be serious to make sure that hii kitu haitatendeka kesho. Wasichana wa siku hizi ni wengine hata bure kabisa. The more mnawasifia, the more, si mnaona venye mlisifia wasichana wa Mrussia.
Sai karibu wote wamejitokeza kwa mamedia, kwa ma interviews kutuambia, "Oh, si kufanya kitu," and we saw them hadi kwa mabedroom. When you come again you will do this again. Sahii wako kwa everywhere wakisema hatukufanya, si kulinda, wanaji explain as if they did something good. Hiyo ndio generation ya wasichana iko siku hizi. So the more tuna celebrate wamechoma mtu, watazidi kufanya hiyo kitu. And wait until ikufanyikie mtu wenu ama mtu wako ama someone you love dearly, someone when you wait until ikukute, guys, it's not funny. Justice for Stephen, justice for Bwana Kodo comedian, justice for any man mwenye anapitia GBV outside there. Wana deserve justice, bwana. Si, wanawake si eti ni sisi tuna deserve justice. They also deserve justice. Na ndio wanaume tuna expect watu protect in the society, watu watutetewa. And ikifika ni wao wameshika na shida, we are celebrating.